Asafari eti asafari hadi maneno yanagongana kudadeki na serikali mtaua mtu. Afadhali nimekukuta hapa we Mkude. Kwa hiyo hapa ndio kwenye majukumu yako. Askari mzima, askari mpelelezi, unatakiwa kuwa kwenye majukumu. Tuna kesi nzito zinatukabili, huonekane ofisini, kumbe umekaa huku na vijana mke. Hebu kwanza nipigie saluti kabla hatujaendelea. Sasa mbona afisa, mimi nipo kwenye majukumu yangu ya kikazi kama kawaida, au we unavyojua mimi na kesi moja pale kazini, na kesi nyingi kwelikweli. Huyu mdada naye ana changamoto zake, ndio nilikuwa namsikiliza hapa tuweze kusaidiana afisa, wala sijateleza sehemu yote afisa wangu. Tuliza munkali, tulia, calm down. Eti calm down. Calm down nyimbo hiyo au uijui? Nakwambiaje hapa protocol na utaratibu lazima ufuatwe. We dada, una kesi gani inayokufanya usije kituo cha polisi hadi unakutana na maaskari huku vichochoroni naongea? Halafu mbona we mzuri, mbona mzuri sana kunizidi? Toa maelezo, la sivyo nakwambia kesi ya uhujumu uchumi na kuhusu. He, TAKUKURU utaenda kufia jela huko kwa vitu visivyokuhusu, kushobokea shobokea wanaume wa watu. I'm sorry afisa, mimi wala sina kesi, niwe tu mkweli. Nikutana na huyu kaka. Huyu kaka kiukweli alinivutia, ilitokea kumpenda. Kwa hiyo sikujua kama labda una mahusiano naye. Nisamehe, mimi nimekuja kikazi. Mimi ni komando, nimetoka kupigana vita Cuba, tumetoka Israeli kusuluhisha ugomvi wa Israeli na Palestina. Nimepigana vita vikali sana, nimerudi kupumzika kidogo. Kwa hiyo nisamehe sana afisa wangu. Komando, komando mwenyewe mwenyewe au yule komando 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 ndo kipenzi komando. We dada, mbona sipelewi? Yaani we komando kumbe? Ndo maana umevaa kibegi cha mabomu. Ndiyo, mimi ni komando sasa, na kama unavyojua maisha vitani ni magumu. Kwa hiyo tukipata wasaa wa kurudi kama hivi, huwa tunatafuta wanaume wazuri watanashati kama huyu mkaka. Kumbe naye ni askari, nilikuwa sijajua. Nisamehe sana, nitatafuta mwingine, ingawaje huyu nilimpenda sana. Hapo tusikilizane jamani kidogo, tuazimane masikio, manake mnaongea wenyewe tu. Kwani mbona mhusika hajaulizwa yeye anasemaje kuhusu komando? Yaani vipi, amemkubali kuwa naye au vipi? Kwa nini watu mwanze kupangiana vitu hadi komando anasema amenipenda ila atatafuta mwingine? Atafute mwingine vipi na mimi nipo?
Karibu sana mwanamama katika nyumba ya Bwana, nyumba ya ushuhuda, nyumba iliyoshinda vita na majaribu.
Asante sana baba mchungaji. Baba mchungaji, nimekuja na matatizo makubwa. Mtoto wangu amefariki, lakini jambo la ajabu huwa ananitokea. Kuna wakati ananitokea moja kwa moja na wakati mwingine anakuja ndotoni.
Bwana amekuja kunionyesha katika upeo mkubwa. Nimeweza kuona kitu kizito sana. Basi ewe mwanamama, shida zako zote zimemalizika katika jina lile litialo nguvu. Basi kama Bwana aishivyo, Mungu wangu amenituma tufumbe macho yetu, tuombe na tusali. Aya, fumba macho mwanamama katika imani.
Yaani we Mkude, nakwambia leo hapa nakupeleka nyumbani, naenda kufungia kwenye chumba. Usitake kunichanganya kichwa mimi. Leo bado kidogo pale unitie kwenye heka heka. Nimekuja kumfokea komando. Umeona pale, bahati nzuri tu komando yenyewe mstaarabu. Watu waliotoka kwenye vita na akili chafu. Angeniambia pale nianze kuruka kichula chula au nijaze lile pipa na kisoda ambacho kimetobolewa katikati. Pumbavu. Yaani binti Kalembwane amenitafutia matatizo mimi yasiyosemekana. Yeah, mambo yamekuwa hivi. Watu hawajielewi, wamechanganyikiwa kwa sababu ya Mkude. Kazi. Kiambiwa mjini changamka uonekane, changamka wewe. Unakaa kijingajinga, unafuba mtu uonekani, unasikitika, unakosa mpenzi, unajinyonga. Kumbe watu tunagombaniwa. Wewe, huyo binti Kalembwane ndio nani? Hey, wewe mwanaume mbona unaonekana malaya malaya sana? Huyo binti Kalembwane si anaonekana ni mbibi huyo. Unatembea na mabibi. Nakwambiaje, kesho naendelea na kazi yako kuhusu kesi ya kifo cha yule Chausiku. Yule Chausiku lazima tupate majibu juu ya kesi yake. Unanielewa? Halafu kesi ikiisha na kuachisha upelelezi na kuoa tulie ndani. Vipi baba mchungaji? Kwani maombi yamehamia kwenye vidole tena mwilini mwangu kutekenyana? Vipi mbona hivyo? Mtu unaombea mdomo, unasemea mdomo, unasemea vidole. Uchungaji gani tena? Jamani, mbona hii dunia inaisha siku hizi? We mchungaji, mtu wa Mungu, mtu wa imani, wa kutuongoza sisi watu ambao hatuna imani, imani zetu dhaifu. Lakini kumbe mwenyewe mshenzi. Baada ya kuniombea jitu linanitekenya lione.
Baba, katika jina lako nipe uvumilivu nisimfanye kitu kibaya huyu mwanamama, kwa maana ananitusi na kunidharau. We mwanamke, hizo ndio njia zangu mimi mchungaji kuweza kutoa majini na mapepo. Lazima nkushike mwilini. Sasa kama hutaki kushikwa, nini kimekuleta kwenye maombi? Tena mbaya zaidi, umeomba maombi ya kuombewa peke yako. Haya ni maombi maalum, na maombi haya huwa nayafanya katika nguvu na viwango vikubwa sana. Mbona wanipotezea muda?
We baba, tuomane. Kama maombi yenyewe ndo hivi, nitatafuta kanisa jingine. Kanisa sio moja. We baba mshenzi kweli. Eti ndo njia zako za kufanya maombi. Jitu linanitekenya mili, napeleka mikono sehemu zisizohusiana. Shenzi zako. Ndo maombi yapo huko. Ndo maombi yapo huko na kuuliza. Mkofia ule kama mwanachama wa Yanga.
Devo, mimi kujuana na wewe sio matatizo, unanielewa? Kujuana isiwe shida kabisa. Kwa nini uje kunipigia makelele ofisini kwangu? Mimi na wewe ni marafiki, na inapotokea kama kuna changamoto sio lazima sana kusaidiana. Umeambiwa ni lazima kumpa mtu msaada, tunalazimishana kusaidia na kuuliza.
Tako chupi kuda dadeki. Yaani wewe ujue usilete mambo ya kifala mimi wewe. Mimi alonshauri ujinga kipindi kile nani? Wewe si ndo mtu ulonshauri ukaniambia kula Chausiku na ule na mama yake ili wakitokea wametibwana waondoke pale nyumbani wakupunguzie gharama za maisha. Haya, mkala Chausiku kwa ushauri wako. Leo yametokea matatizo, kwa nini unkwepe? Kwa nini unkwepe?
Devo, nakwambia sitaki unchoshe. Nitaita security wa kutoe humu ndani kama mwizi, unanielewa? Mimi nilikushauri tu. Kwani wewe umeambiwa ukiushauri ndio umeambiwa ufanye? Ulitakiwa uchekeche. Yaani ukae weke vitu kwenye mchekecho, ili zuri ili baya, pumba na mchele. Wewe umeenda kufanya pumba zimekuwa mchele, amekukuta. Utajua mwenyewe. Mimi nataka kuingia kwenye kesi za mauaji hizo, na husika nazo vipi?
Tupingulie, tupingulie urafiki nakwambia. Tupingulie. Wewe sio binadamu kabisa wewe. Yaani mtu yu matatizoni unashindwa kumpata faraja umwambie mwenzako aanze wapi. Wataka kuniacha mimi niende jela. Rafiki yangu, hebu fikiria mara mbili mbili. Mwenzako ujue nimechanganyikiwa wewe. Hapa natamani kulia. Kesi ya mauaji inanukia nukia naiona. Chausiku mwenye anitokea anambia nimemuua. Leo mama yake mke wangu naye kasema eti mimi nimemuua Chausiku.
Hey, Yamekuwa hayo hayo mazito ndugu yangu. Unajua mimi sio kasi kuonea huruma na kuonea huruma ndefu, ila huo msala huo, mtu aenda kuolewa jela wachutama mtoto wa kiume wasikika mluzi tu. Mimi nataka ujinga. Ndio maana wana nakukwepa, kwa sababu na mimi nahofia na familia kakangu. Wewe wajua hilo. Kwa hiyo sasa hapo mbona sijaelewa?
Yaani wewe Razaki, waona haya mambo yapo kimashara mashara kweli. Mambo yamefika pazito, mambo magumu nakwambia. Wewe wankwepakwepa na umesahau wewe ndo mshauri mwenyewe. Ukaniambia watu wanatoka vijijini kuja mjini kuongeza wingi, familia, majukumu, maisha magumu, basi watembeze moto watakimbia. Moto niliotembeza sasa hivi nakwambia wanrudia mwenyewe. Moto wanrudia. Yaani wankwepa kwa sababu waiona jela sio? Kwa haki yako wewe Razaki, unaona mimi nikienda jela eti nitakubali nikakae peke yangu? Jela kule sina hata rafiki. Na jela kuna nyapala, wataka nikapewe pala. Na kutaja mbele ya hakimu, wewe ndio umeshauri twende wote jela rafiki yangu. Tukakae wote tuendelee na urafiki wetu kule.